Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, sina mazungumzo marefu. Nimekuja kutembelea katika jiji la Jaribu Mpakani lilio kata ya Mjawa, wilaya ya Kibiti, mkoani Pwani. Kwa kweli nimependezewa sana na mazingira ya madrasa hii. Vijana wanapenda kusoma na kwa kweli wapo wengi wengi sana. Mimi nimefurahi wallahi, nimefurahi thumma wallahi, kwa sababu vijana wanajitahidi kusoma japokuwa mazingira si rafiki sana ya madrasa hii. Lakini sitozungumza mambo mengi kwa sababu nipo na hapa na mdhamini wa madrasa hii amejitolea, anayeitwa Sheikh Hassan Ahmadi Ngozi. Kwa hiyo nitamkaribisha shekhe huyu, atatoa ufunguzi wa kutusomea Qur'ani na baadaye and then mambo mengine atafuatilizia. Kwa hiyo nimkaribishe Sheikh Hassan Ahmadi Ngozi maarufu Mtulia. Naam Sheikh, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فلنعلمن الله الذين صدقوا وليعلم الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Allah.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت، فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه، إن الله لغني عن العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالا مع أثقالهم وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليحملن أثقالا مع أثقالهم وأثقالا وأثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. ولقد أرسلنا إلى قومهم فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam, kwa kweli Shekhe ameisoma Qur'ani kama inavyotakiwa. Wallahi, kwa kweli ukiwa mcha Mungu Qur'ani unaweza ukatoa machozi, kwa sababu shekhe huyu aliyetusomea hapa na ndo mdhamini na naweza nikasema mfadhili wa madrasa hii, shekhe Allah amemjalia neema ya kutokuona, lakini kwa kweli anaisoma Qur'ani wallahi thumma wallahi, kwa ulimwengu wetu huu hususa katika mkoa wetu wa Pwani, kiukweli wachache sana wenye kuijua Qur'ani. Nazungumza hivyo hata mimi jinsi alivyosoma yeye siwezi nikasoma. Shekhe Neema amejaliwa neema ya kutokuwa na macho, lakini leo hii amejitolea ufadhili, kufadhili madrasa yeye kama yeye, na mwalimu wa madrasa hii anamlipa yeye. Lakini thumma wallahi, kuna watu jamani, sisi na macho yetu, lakini hatuna uwezo wa kusoma Qur'ani kama alivyoisoma yeye. Wallahi amepita vizuri, unaweza ukatoa machozi wallahi. Na Allah anatuambia waratilil Qur'ana tartila, na isomeni Qur'ani katika mpangilio. Sasa shekhe leo hii amesoma, lakini leo hii amechukua dhamana kwa Allah wa kufungua madrasa na kusomesha, na vijana wanasoma vizuri sana na wanaitikia vijana kama walivyo wanafunzi hawa. Wengi wapo hapa, wengine wanasoma primary, shule ya msingi, na wengine wapo sekondari, lakini wana mwamko mkubwa wa dini. Sasa Allah amlipe kila la kheri shekhe huyu na mdhamini huyu wa madrasa hii, Allah amlipe kila la kheri. Lakini kiukweli inasikitisha sana, leo hii tupo watu wenye mapesa, watu wenye uwezo wa kila aina, lakini tunashindwa kuasisi madrasa kama hizi. Lakini anatokea yeye anaanzisha madrasa kama hii na anakuwa mfadhili na anaendesha mambo yake. Lakini sisi wallahi ni hasara iliyoje, tunaona na tuna mali, tunaacha kufanya fadhila kama hizi. Kwa kweli Allah amlipe mbadala wa hili alilolifanya, na hawa ndo wanafunzi wake, na wanafunzi hawa tutawaleta waje watusomee. Nitazungumza na shekhe watusomee Qur'ani ama hadithi ama mawaidha. Lakini wapo vijana kwa kweli, hata mimi ninavyowaona wana fani kubwa ya kusoma ikiwa Qur'ani, kwa sababu nilikuja nikawaona wanafunzi hawa wanasoma Qur'ani na mimi nilifurahishwa. Naam, waje kusoma Qur'ani au hadithi. Qur'ani. Kama ustazi alichagua kusoma Qur'ani. Naam, kwa kweli inasikitisha sana, lakini Allah amemjalia Sheikh wetu Umar Hassan wa jiji hili la Jaribu mpakani. Lakini madrasa yetu kama mnavyoiona, Sheikh ametumia juhudi kubwa hapa ya kujenga madrasa hii, lakini wallahi kunahitajika msaada mkubwa wa kuendeleza madrasa hii, kwa sababu mfadhili ndo yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe Allah amempa neema ya kutokuona. Sasa ikiwa sisi tunaona, lakini ile riziki yetu kuipata kwenda kinywani na kwa mtihani, changamoto. Lakini leo shekhe ameanzisha madrasa kama hii, ni madrasa mzuri, japo mazingira hayapo vizuri sana, lakini kutokana na hali za kimaisha, hapo mwanzo alitokea mfadhili na akaja hapa akajenga mpaka msikiti kama mnavyouona. Huu ni msikiti mzuri kwa kweli, unapendeza, unapendezesha sana mazingira, Hapa changamoto ni maji tu katika msikiti huu, lakini msikiti upo vizuri. Huyu mdhamini sisi tulimpenda zaidi, tulimpenda sana sana na sana. Wallahi alikuwa anajitolea kwa hali na mali, lakini Allah amempenda zaidi, amempenda zaidi, Allah ameichukua roho yake. Kwa hiyo kwa sasa mambo si mazuri sana. Tunamshukuru Allah kwa hapa alipofikia. Shekhe anasema anamshukuru Allah sana, lakini bado anahitaji kukiwa na msaada ufike msaada katika madrasa hii ili aweze kuwaendesha vijana hawa, kutokana na mwenyewe maisha yake hali zimekuwa ngumu. Hii mnayoiona hapa pembeni ni nyumba yake. Sasa jamani Waislamu, haya ndo majambo ya kugombania, kwa sababu Allah anataka watu tutoe swadaka kwa wingi, tutoe swadaka kwa wingi, na hakika ya swadaka inazima maovu kama moto unavyozimwa kwa maji. Sasa sisi Waislamu hatuna ukamilifu, Waislamu wote ama binadamu wote hatuna ukamilifu. Wewe mtazamaji, kama umejaliwa, Allah amekupa neema, amekupa riziki, kipato, basi tumwangalie shekhe huyu, yupo Jaribu mpakani hapa, kata ya Mjawa, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani. Mupo viongozi mbalimbali, mutaliangalia hili. Ikiwa Shekhe Omar Hassan, Shekhe Hassan amejitolea kwa hili, namna gani sisi tutashindwa kujitolea? Kuna wacha Mungu tunaamini wanaitafuta pepo ya Allah, na pepo ya Allah ipatikani rahisi rahisi isipokuwa kwa kujitolea. Na naamini mimi watu wapo na watu wanapenda pepo, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanajitokeza, wanafungua madrasa, wanajenga misikiti. Sasa huo msikiti huwezi ukauongoza ukiwa wewe ilmu ya dini yenyewe huna. Utakuwa wewe unafanza ibada kwa kubahatisha tu. Lakini leo hizi madrasa ni muhimu sana, kwa sababu watoto udhu wao wanaanza kujua hapa madrasa, na mambo mengine ya umuhimu kama vile josho na hizo ibada za swala zenyewe wanaanza kufundishwa hapa madrasa. Kwa kweli mimi nimefurahi, lakini msaada mkubwa unahitajika kwenye madrasa hii kama mnavyoiona, mfadhili haina. Wewe mtazamaji utakayokuta video hii, kama utaguswa na hili jambo, basi wewe inapaswa ukutane na shekhe huyu aliyepo Jaribu mpakani, lakini namba zake tutakuwa nazo hapa. Na kwa kweli tumeguswa wengi juu ya hili, lakini ndo hali za kimaisha na hatuna uwezo. Lakini kama tuna uwezo, wallahi thumma wallahi, tungehangaika kutoa msaada mkubwa kama kuijenga madrasa na mambo mengine, lakini sisi wenyewe ndo wale wale. Kwa hiyo kama mupo unaiona video hii, muwe viongozi wa dini, uwe kiongozi wa serikali umeguswa na hili, uwe mbunge, uwe nani, kiongozi yoyote, hata rais, mama yetu Samia Hassan Suluhu Hassan, kama utaona na utaguswa na hili, umuone Sheikh Hassan aliyopo hapa Jaribu mpakani, na utakapohitaji kukutana naye utakutana naye. Mama yetu, una imani mzuri, unaongoza vizuri nchi yetu, unaiongoza vizuri, na nina imani ukiliona hili utaguswa nalo. Viongozi mbalimbali mnatoa misaada mbalimbali, na hili ndio jambo zuri zaidi linapaswa kulitimiza. Hii ndio madrasa na vijana ndo hawa. Nani anasoma
Kusoma
hadithi? Riziki.
Riziki nani au kumtaja? Na madrasa ndo hii. Kwa hiyo watu mnaohitaji fadhila za Allah, basi mujitokeze mumsaidie shekhe huyu kwa hali na mali. Hivi ndo vitu vya kushindania kama walivyokuwa maswahaba enzi hizo walivyokuwa wanashindana katika mambo ya khairati mbalimbali. Kila mmoja alikuwa anataka aweze kutoa ushindani mkubwa kwa mwenzake, hataki kupitwa. Basi na sisi tujitahidi kuwasaidia hawa. Kwa sasa nisipoteze muda sana, nataka nimwite Riziki. Riziki, upo wapi? Riziki, simama utusomee hadithi. Masha Allah. Toa sauti kidogo, usiogope.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hebu toa sauti.
Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'ihi min ba'dihi, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ayuha alhadirun, enyi watu mliohudhuria, laqad waqaftu ladaikum, hakika nimesimama hapa mbele yenu. Wa gharadhi lwukufi ladaikum, na lengo la kusimama hapa mbele yenu, atazkir, ukumbusho. Saudhakiru bil ikhtisari, na wakumbusheni kwa ufupi, qissata sayyidina Nuh, kisa cha Sayyidina Nuh. Wa kabla an adkhula fi maddati, na kabla sijaingia katika mada yangu, uhayikum bitahiyati lislam, niwaamkieni maamkizi ya Uislam, ala wahia, nayo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Arsalallahu sayyidina Nuhan, amemtuma Mwenyezi Mungu Sayyidina Nuhan ila qaumihi, kwenda kwa watu wake. Akanu yaabuduna al-asnama, walikuwa wanaabudia masanamu. Fadaahum ila ibadati llahi wahdahu, akawalingania wao kwenda katika ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wabayana lahum, na akawabainishia anna al-asnam, hakika ya masanamu, la tazuru, hayazuru, wala tanfau, wala hayanufaishi. Wa annahu, hakika ya hao, in abadullaha, wakimwabudia Mwenyezi Mungu, yassara lahum arzakahum, atawepesishia wao riziki zao. Wa atahum ma yashtahun, atawapa kila kile ambacho wanachokitamani. Minal amwali, nayo ni mali, walbanina, na watoto. Wa in khalafuhu, na wakimkhalifu, adhabahum adhaban alima, atawadhibu wao adhabu kali. Yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Fastahzaa bihi ashrafu qaumihi, walimfanyia maskhara Nuhu watukufu wa watu wake. Wawasafuhu biljununi, na akamsifu kwa uandawazimu. Wa annahu yuridu riyasata alaihim, na akasema anataka uongozi kwa wao. Wakana kullama daahum, kila mara anapowalingania wao, wadau asabiahum, wanaweka vidole vyao, fi adhanihim, ndani ya masikio yao, hata la yasmau kalamahu, ili wasiwe wenye kusikia maneno yake Nuhu. Waghattau wujuhahum, na wanafunika nyuso zao, bithiabihim, kwa nguo zao, hata la yarau, ili wasiwe wenye kumuona Nuhu. Wa asarru ala alkufri, na wakaserelekea katika ukafiri. Wa baada an istamarra da'uhum ila ibadati llahi, na baada ya kuwalingania wao kwenda katika ibada ya Mwenyezi Mungu, 950 sanata, miaka 950, lam yu'min bihi, walikuwa hawamwamini, illa qalilu minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Falamma yaisa min imanihim, muda alipokata tamaa Nuhu kutokana na imani zao, qala Nuhu, akasema Nuhu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayara, akwamba usimwache mmoja yeyote miongoni mwa makafiri. Daa Allahu, Nuhu alimuomba Mwenyezi Mungu, alla yabqa ala al-ardi ahadan minhum, akwamba asimwache yeyote miongoni mwao. Fa amarahu an yasnaa safinata, Mwenyezi Mungu alimwamrisha Nuhu atengeneze jahazi, liyarkaba fiha, ili wapande nalo jahazi, huwa yeye wa mamani, na wale ambao wote waliomwamini.
Wa ila huna ara yakfi, na mpaka hapa naona inatosha. Wa aqulu, na ninasema, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani Zuhura? Huyo ni Rizki, ametusomea hadithi, wallahi hadithi nzuri sana. Allah amjalie na amkuze katika imani na aendelee kusoma dini yake. Wallahi amesoma vizuri sana hadithi yenye mvuto. Huyo, hayo ni matunda ya Sheikh Hassan wa madrasa hii. Kijana wake mmoja ni huyo, wallahi amesoma vizuri sana sana, zaidi ya sana. Tumtafute kijana mwingine atusomee hadithi. Hao ni vijana kwa kweli wanafurahisha sana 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 sana. Sheikh wallahi amejitolea, Allah amjalie apate Firdausi siku ya malipo hayo. Si jambo dogo Waislamu kujitoa katika majambo ya Uislamu, si jambo dogo kama hivi kujenga madrasa, anawasomesha watoto, watoto anasoma vizuri. Yeye mwenyewe shekhe tumemsikia anavyosoma na tumemuona. Sasa haya ni mambo makubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji watu tuishi katika misingi ya Uislamu. Usiogope, soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Jina
Alhamdulillah.
na
Mayasa binti Muharram Mtume.
huyo ni Mayasa binti Muharrami, amesimama hapa. Unatusomea hadithi eh? Anatusomea hadithi, tumsikilize Mayasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalam ala ma la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
alihi wa sahbihi wa tabihi min ba'dihi, amma ba'd. Ayuha alhadirun, enyi watu mliohudhuria, waqad waqaftu amamakum, hakika nimesimama hapa mbele yenu. Wa gharadhi lwukufi ladaikum, na lengo la kusimama hapa mbele yenu, atadhkira, kukumbusha. Wa kabla in udhakirakum, na kabla sijawakumbusheni, uhayyikum bitahiyati lislam, naamkieni maamkizi ya Uislamu, tahiyatu min indillahi, maamkizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa tahiyatu ahli ljanna fil janna, na maamkizi ya watu wa peponi peponi, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idha huyitum bitahiyati fahayyu bi ahsana minha au rudduha inna Allaha ala kulli shay'in hasiba. Ala wahiya, nayo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twair, twair, mashallah.
Maddatul yaum, na mada yangu ya leo, Siratul Rasul, historia ya Mtume. Falana adkhulu fil mada, na hivi sasa naingia katika mada yangu. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ishtadda idhaul kuffar, pindi alipozidi maudhi ya makafiri, linnabiyu sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabihi, na masahaba zake. Amara sallallahu alayhi wasallam, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, bilhijrati ila almadinati munawwara, kuhama kuelekea Madina tukufu. Fatauhu, na akamtii yeye. Hajala kalbu mkafiri, na akahama makundi jini. Falamma alima dhalika kufaru Quraish, pindi alipotambua jambo hilo makafiri, azamu ala katilihi, waliazimia kumuua yeye. Bilailati lati intazama fiha safar, na katika usiku ambao ndani ya usiku huo Mtume aliazimia kusafiri. Ijtamaa alkufaru haula darihi, walikusanyika makafiri pembezoni mwa nyumba yake. Watauhu, na akawa anasubiri yeye, hata idha nama, ili akiwa amelala, dakhalu alaihi, waingie kwake yeye, wakataluhu, na wamuue yeye.
Walakina Allaha taala, kwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, hafidhahu min sharrihim, alimhifadhi kuepukana na shari zao. Wa kharaja alaihim, na akatoka kwa wao, hasira turaba ala ruusihim, aliyakuwa mwenye kumwagia michanga katika vichwa vyao. Wasara ma Abi Bakari, alisafiri pamoja na Abi Bakari, hata wasala ila ghar, mpaka akalifikia pango, wanazala fihi, na akaingia ndani ya hilo pango. Wa hadha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeona tilmidhati huyu ametusomea hadithi mzuri ambayo Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepata changamoto wakati anapigania suala hili la kulingania dini ya Uislamu, na mpaka makafiri wapingaji walikuwa wanahitaji waende wakamuue Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ni kisa kizuri sana na ni kisa kirefu sana, lakini mimi sio mfafanuzi wa hilo na wala sio mdadavuaji, isipokuwa tuendelee na vijana hawa. Kwa kweli tumependezeshewa nao sana kuwasikiliza. Kwa sasa tumtafute kijana atakayetusomea Qur'ani tukufu. Qur'ani.
Chukua bidii
Tunamtafuta kijana kutusomea Qur'ani, kwa kweli tuje tumsikilize, lakini vijana wapo vizuri sana. Allah wajalie wakuwe katika malezi ya Uislamu na waleleke katika malezi ya Uislamu pia na waupende Uislamu. Wallahi vijana wapo vizuri sana kama tunavyowaona hapa, wanapendeza sana sana sana.
Simama au sogea.
Tambulisho kidogo.
Sauti ujiamini na sauti inatoka.
Hapo hapo soma, usiogope, soma.
Soma ruksa ustadhi unakwambia usome.
Soma, soma, soma.
Unaogopa nini? Wewe jiamini tu, kwa unaogopa nini? Kwani kila siku unasoma na hao kuna wageni? Soma. Haya.
Hata sura fupi soma unayoijua, sawa?
Na wewe usibabaike kuangalia sisi, wewe weka vitu vyako kichwani, soma. Usibabaike kuangalia huku, usiangalie huku. Wewe soma.
Sauti.
Sauti jitahidi.
Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata
Oya, nyinyi vidume mnapitwa na nani wasichana?
أكفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا إن جهنم كانت مرصادا
Sijamuona kidume hata mmoja, na kuwaje mnatudhalilisha? Litaghina
للطاغين مآبا
ahqaba.
لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Sadaqallahu alazim. Amesoma vizuri. Unaitwa nani?
Rehema Omari Mteta. Ah, hongera sana. Huyo ni Rehema Omari Mteta. Wallahi tahfidhu kabisa, amehifadhi Qur'ani, kijana mdogo tu, kijana mdogo.
Mjomba sokoni unasoma sura gani?
Allah amuwezeshe na amkuze katika Uislamu.
Hamisi.
Hamisi. Hamisi fungua macho yako, fungua macho yako.
Hamisi.
Wa kiume hatupati.
Hamisi. Soma. Unasoma sura gani?
Basi shekhe anatuchagulia hapa.
Mwambie shekhe hivyo. Hamisi. Unasoma sura gani?
Bani Israeli.
Soma
Bani Israeli
au soma Walfajiri.
Jamini bwana, wanaume wamekupita hata mademu.
Mkae hapo msome kwa nguvu nikusikia.
Hata mademu kule wamekupita, wanawake wana wamekupita. Jamini bwana. Haya, bismillah. Na sauti, mwanaume anakuwa na sauti.
Sauti.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا
Wa khalaqnakum azwaja
وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
kum subata.
إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu alazim. Nani Hamisi huyo? Ustazi Hamisi ametusomea Suratun Nabai, kwa kweli imependeza sana. Yule aliyetoka na aliyekuja, ukiwaangalia ukiwasikiliza, kusoma kwao kunafanana, zile ahkami zote wamezizingatia. Subhanallah, Allah wakuze hao, Allah wakuze hivyo hivyo. Nani mwingine
Ustadhi ndiye anajua. Au tunaishi hapa?
jamani? Wale kule mbona tunawabagua wale?
Ngoja mimi nachagua.
Kuna watu watatu, yule pale mwenye juba jekundu, huyu wakati yule.
Subiri mimi nachagua, niache mimi nachagua, niache nachagua mimi. Shehe, naomba ruksa nachagua mimi bwana. Naanza. Mjomba kule mwisho kule nani? Jema, unatusomea nini?
Simama Lema,
Unatusomea nini? Unatusomea hadithi, unatusomea Qur'an?
simama, unaweza ukapata mazawadi.
Qur'an. Haya, inshallah.
Mkienda kuangalia kwenye taarifa habari, watu wanakuangalieni. Usiogope Rehema, soma unachokijua.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Sadaqallahu alazim.
Mashallah. Haya sasa
Wewe hutaki kusoma? Nataka.
Au soma hadithi.
Unataka utaki?
Hadithi.
Soma wewe, mimi nimependa usimame usome.
Qur'an. Soma Qur'an.
Simama usome. Wewe ndo mzuri kwa sababu sio wanasimama vitoto, nyinyi wakubwa mnaonekana tu. Wewe usiweke msahafu chini.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Sadakallahu alazim. Amesoma vizuri sana. Tena mimi nimependa shekhe amekuja na staili yake peke yake. Hakutaka kufanana na mtu usomaji wake. Allah akujalie akukuze katika Uislamu.
Amin.
Kurwa. Soma hadithi soma.
Tunafanya tuendelee au?
Kama Qur'ani tena labda.
Anasimama mwingine. Aya, anasimama mwingine.
Haya, huyo ndo wa mwisho.
Usione aibu jamani. Nyinyi mpo sekondari, si mna speech nyinyi kila siku au? Sadakallahu alazim. Umesoma vizuri sana, Allah akujalie. Wewe hapo stadhati, wewe wenzako wote wamesoma, simama na wewe. Jina unaitwa nani? Faiza. Soma Faiza. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhati Faiza yeye anatufundisha sisi kuwa na uaminifu. Kasida mzuri, haina mambo mengi, haijatumia muda. Kwa kweli anasema tuwe na uaminifu na tuache ubabaifu. Hadithi mzuri kwa kweli.
Haya, Mwajabu tusomee Qur'ani.
Tunaendelea. Mwajabu yupo wapi? We nitakuchapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazaitun wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina
Sadaqallahu alazim. Allah akujalie, akuchunge chunge na akuhifadhi katika Uislamu. Ametusomea sura mzuri.
Tunaendelea wapi?
Hapo.
Wanaume mnatuangusha. Wanaume wote mbona hapa tunasoma wote nyinyi wanaume mmoja tukasoma.
Toe mawaidha we mwenyewe au?
Ikramu atusomee sura gani? Ikramu wewe, kwani mimi wewe sijui? Mimi si kama mtu najua jina lake. Eh?
Kwa hiyo utatoa mawaidha afu utasoma Qur'an.
Wewe.
Haya, kwa sasa mimi nilipenda tumsikilize Sheikh Hassan anatupa mawaidha. Tumetoka kusikia Qur'ani mzuri sana, wallahi Qur'ani mzuri sana, na kuna watu hapa ilifikia hatua wanadondosha machozi kutokana na ule usomaji anaousoma, ni usomi mzuri. Sasa Sheikh Hassan kwa sasa ametuandalia mawaidha, basi tusikilize mawaidha kutokana na binadamu sisi nyoyo zetu ni dhaifu, na ndo maana tuna nyoyo zinapenda ziwe zinasikiliza mawaidha ama ukumbusho. Kwa hiyo tusikilize mawaidha kutoka kwa mdhamini wetu wa madrasa hii Sheikh Hassan. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi urril mayamin, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, mwalimu wetu, mteule wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ahali zake, pamoja na sisi jamaa zake kwa ujumla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturehemu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie nafsi zetu kushikamana katika kupata nguvu juu ya kushikamana katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu watazamaji, mnaitazama, nafikiri mashekhe wamesema mengi, wengine wametoa hadithi, wengine wamesoma Qur'ani. Hiyo yote ni katika sifa ya kupigania juhudi ya kuupeleka mbele Uislamu. Na tusipofanya juhudi za kuupigania Uislamu, kwa kweli tutakuwa ni wenye kupata hasara. Hasara itakufika katika dunia na tutakuwa wenye kupata hasara baada ya kutuweka katika mgongo wa dunia. Ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema katika maneno yake ya kutunasihi sisi umati Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume alisema bada ad-dinu gharibu. Anasema Mtume bada ad-dinu gharibu, umeanza Uislamu katika mazingira ya ugeni.
Sallallahu
Wasayaghudhu gharibu, na itaondoka nuru ya Uislamu katika sifa ya ugeni. Lakini akaendelea kufafanua kwa umakini Mtume wetu Muhammad akasema, fatuba lilghurabai alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati min ba'd, basi uzuri ulioje kwa wale umati ambao ukapambana na yale ambayo aliyoyaacha Bwana Mtume Muhammad baada ya kufa kwake yeye mwenyewe Bwana Mtume.
sallallahu. We takuchapa. Sallallahu alayhi.
Ndugu zangu, kuna watu wataufahamu Uislamu Hawa watafaulu mbele ya Allah, na kuna wengi katika umma wa Muhammad watakuwa wao si wenye kuufahamu Uislamu, na hawa watakuwa ni wenye kupata hasara siku ya Kiyama.
Kae pale. Yatoka sikuchape. Kakae pale.
Watakayefaulu ni kina nani? Ni wale ambao wanaifanya juhudi kubwa juu ya kufungamana na suala zima la kutafuta ilmu.
Toka, mimi nitakuchapa.
Hawa ndio watakayefaulu yaumal qiyama, na yaumal qiyama watu hawa watafunikwa ulinzi, watafunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo.
Kakae pale.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu amewakemea wasiwe wenye kuzungumza katika maeneo saba. Annahyu anil kalami fi sab'atin makanu fi dunya.
Wewe mgomvi, wewe takuchapa,
Kusudio kubwa nalokusudia kuwa naswihi ndugu zangu watazamaji umati Muhammad,
takuchapa.
Mtume katukemea tusiwe wenye kuzungumza katika maeneo saba. Mwenye kuzungumza katika maeneo hayo atakuwa mja huyo amekwenda kinyume na muongozo wa Allah, na atakuwa anakwenda kinyume na mafundisho aliyoyafunza Mtume Muhammad kwetu sisi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana Bwana Mtume akafafanua kwa kutuambia annahyu, akatuambia waman dhahika au takallama bikalami sab'atun makan fi dunya, yoyote yule mwenye kucheka na akafanya mazungumzo sab'atun makani, katika maeneo saba, fi dunia, katika maisha haya ya dunia, wayakhruju min ad-dunya bighairi imani, atakufa katika dunia hii mja huyo pasina kuwa na imani.
Angalia huko,
Al-awwalu, mtu wa kwanza, al-awwalu, nafasi ya kwanza akasema awwaluha fil masjidi, mtu pale anapokuwa msikitini hafai kuzungumza maneno ya haramu.
wewe mgomvi, takuchapa.
Atakayekaa msikitini na akafanya mazungumzo yanakwenda kinyume na utaratibu wa Bwana Mtume, basi mtu huyo atakuwa yeye si katika watu atakayekuwa wenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumal qiyama. Lakini sehemu ya pili anasema Mtume wathani fi tilawati alqur'ani, sehemu ya pili inatakiwa mwanadamu awe na mazingatio ya kuchunga ulimi wake kama vile alivyomuelekeza Bwana Mtume wakati pale anaposikia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inasomwa, kwa sababu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inaposomwa inaleta ibra kubwa kwetu sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo unapoisikia Qur'ani inatakiwa unyamaze kimya na usikilize wakati Qur'ani inaposomwa. Kwa hakika utapofanya hivyo itakuwa ni sababu ya miongoni mwa kurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya na baada ya maisha tulionayo. Lakini nafasi ya tatu, wathalithu fi swala, pale mtu anapowajibishwa wakati wa swala, vile vile anatakiwa marufuku kufanya mazungumzo ya anasa.
Takbir.
Lakini sehemu ya nne, warabiu fil adhan, anaposikia Bilali anatoa adhana ya kuwaita watu waje katika swala, basi pale haruhusiki muumini yoyote katika muumini ambaye anayemfuata Mtume Muhammad, basi huyo akawa miongoni mwa mwenye kuzungumza mazungumzo yake yakawa yanakwenda kinyume na sharia ya Mwenyezi Mungu.
Sallallahu.
Lakini nafasi ya tano anasema Mtume Muhammad, walhamisu fil quburi, sehemu ya tano marufuku kuzungumza muumini yoyote, awe mzee awe kijana awe mwanamume awe mwanamke, pale mtu anapokuwa katika maeneo ya makaburini, hawajibishwi muumini huyo akanyanyua ulimi wake akawa miongoni mwa kufanya mazungumzo. Sehemu ya sita,
Wewe utachapa, mtulie.
wasadisu inda aljanazati, sehemu ya sita ametukemea kiongozi wetu wa umma Mtume, afai kuzungumza Muislamu katika maeneo hayo anapokutwa janaeza limehudhurishwa mbele yake. Lakini sehemu ya saba Bwana Mtume asema wasabiu inda majlisul ulama, sehemu ya saba anatakiwa mja achunge ulimi wake pale anapokuta limekusanyika kongamano la wanachuoni linajadiliana kuhusiana na mazungumzo ya kumuadhimisha Mungu, basi mtu huyo hatakiwi akanyanyua ulimi wake akatoa maneno yasiyokuwa na msingi.
We takuchapa.
Kwa hiyo niseme kwa kila mwenye kuihesabu nafsi yake Anatakiwa achunge maeneo saba haya. Anapofika katika maeneo hayo, ikiwa wewe unaihesabu nafsi yako, basi zingatia, inatakiwa uwe na taadabu na uwe na sifa ya unyenyekevu na uwe na sifa ya kuheshimu kile ambacho alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa kila mwenye kuihesabu nafsi yake anatakiwa yeye ayapime yale matendo yake kabla ya kufika siku ya hisabu. Ndio maana akasema hasibu anfusakum kabla an tuhasibu. Inatakiwa umati Muhammadi tuwe wenye kuzihisabu nafsi zetu kabla ya kufika siku ambayo ya yaumal hisabu.
Sallallahu.
Akasema Mtume, wazinu amalakum kabla an tuzanu alaikum, yapimeni matendo yenu kabla hayajapimwa matendo yenu. Anasema yauma idhin turadhuna la takhfa minkum hafia, siku ambayo yatapodhihirishwa yale matendo ya umati Muhammadi, basi hakitajificha chochote chenye kujificha. Akasema walidhalika, na baada ya hayo, fa inna ala kulli muslima, anawajibika kwa kila Muislamu aiwakfa ma nafsihi, aisimamie nafsi yake, wakfatan, kisimamo ambacho anasema wakfatan, kisimamo ambacho akasema fa inna man hasaba nafsahum fi dunya, hakika yoyote mwenye kuihisabu nafsi yake katika maisha haya ya dunia, khaffa alaihi alhisabi fil akhirah, Mwenyezi Mungu atamuwepesishia hisabu yake ya kwenda peponi mtu huyo.
Oya we takuchapa nyinyi hapa, tulieni hapa, tulieni. Haya, kaa chini. Wewe unasemaje? Amka we.
Ukisha kwenda peponi, kuna malaika wa Mungu watanadi mkiwa ndani ya pepo, malaika wa Mungu watawanadia wale wacha Mungu. Malaika wa Mungu watasema wa inna lakum lam taswihum fala tafqamu abada, hakika yenu nyinyi kwa kuwa leo Allah ameshakuneemesheni pepo, lam taswihum, Allah atakupeni swiha za kudumu, fala tafqamu abada, basi wala hamtougua daima na daima. Lakini mwisho akasema wa inna lakum an tahayau fala tamutu abada, mkiwa ndani ya pepo mutanadiwa na malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu watawanadia umati Muhammadi, watawaambia antahayau, kwa kuwa leo mshaneemeshwa janna, antahayau, Allah amekurithisheni maisha ya uhai ya kudumu.
Sallallahu. Wewe nitakuchapa mimi, usikii wewe, nitakuchapa.
Fala taharamu, basi wala hamtozeka daima na daima, mutakuwa ni watu wenye kurithi uhai milele na milele. Lakini jambo la tatu Bwana Mtume asema wa inna lakum lan taswikum fala tagharamu abada, hakika mukisha kurithishwa janna na Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni, Allah atakupeni maisha ya umri wa ujana, hamtozeeka ndani ya pepo hiyo abadan abadan. Jambo la mwisho katika mambo makubwa aliyoyaelekeza kiongozi wetu Mtume Muhammad, anasema Bwana Mtume, wa inna lakum an tahayau wa inna lakum an tanaamu fala tabuafu abada, hakika nyinyi mukisha kurithi maisha ya janna, Allah atakupeni neema nyingi katika neema za peponi. Fala tabuafu abada, basi wala hamtokatikiwa daima na daima.
Nyosha mkono, mimi nachapa, sawa? Mimi mwenyewe mwalimu nakuchapa kweli, wewe unapenda kuharibu.
Walakad jiitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakika kila mwanadamu amemleta Mwenyezi Mungu akiwa katika sifa ya mmoja mmoja, na tutakwenda katika makaburi tukiwa na sura ya katika hali ya mmoja mmoja.
Uache upuzi, sawa? Nikikuona tena nakutandika.
Wataraktum ma hawalnakum waraa dhuhurikum. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusimulia sisi umati Muhammad, anatuambia wataraktum ma hawalnakum, na mtayaacha yote yale niliyokupeni. Ma hawalnakum waraa dhuhurikum, na mtayaacha yale yote niliyokupeni, majumba, magari, mapesa mtayaacha, mutakwenda nyinyi na amali zenu mlizoshikamana nazo katika maisha haya ya dunia. Kwa hivyo inshallah, kila yule ambaye anayesikia saa hii video yangu, basi ninaomba muyafanyie kazi kwa haya niliyoyasema, na nafsi zenu zipate mazingatio kupitia haya niliyoyasema, na tumuombe sana Mwenyezi Mungu aweze kutujalia mwisho mwema, na Mwenyezi Mungu Subhana atupe juhudi na atupe nguvu ya kuisimamia kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Subhanallah. Wewe usikii wewe. Wewe nitakuchapa mimi. Amen. Illa Allah Muhammadur Rasul.
Ndugu zangu watazamaji, mimi ndo mdhamini wa madarasa hii iliyoko Rufiji, Jaribu Mpakani, kata ya Mjawa, mkoa wa Pwani. Kikubwa ndugu zangu, ninawakaribisha wengi wale ambao wanaitizama saa hii adhim wakurubie katika jiji la mkoa wa Pwani lililopo Jaribu Mpakani, na inshallah kama alivyosema MC kwamba Napigania Uislamu, lakini ninapigania Uislamu kwa hali ngumu sana. Lakini niseme kwa wale wenye juhudi ya kupenda mapenzi ya Uislamu, basi wahamasike kupitia haya walioyasikia, kwa sababu kila mmoja anatakiwa yeye afanye yaliyo mema apate kufaulu kwa ajili ya kuhofu na safari mzima ya kifo. Kila mmoja atakuwa maiti mtarajiwa, na hayo mauti yatamjia mwanadamu yaati baghitatan, yatakuja mauti ghafla. Saa ile unaweza ukayapanga mambo yako, ndo saa ambayo Mwenyezi Mungu anatimiza mamlaka yake ya kiwajibu ya kuchukua roho yake. Kwa hiyo ukifahamu kwamba wewe duniani utaishi maisha mafupi, basi hamasika kupitia haya uliyoyafahamu saa hii, na inshallah Mwenyezi Mungu itakuwa sababu ya kukupa wewe uongofu wa kurithi pepo ya Jannatu Firdausi kwa neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tumeamua mtuone watazamaji, ndugu zetu, hata Mtume Muhammad alituambia atahaddathu bi ni'matillahi shukura wa tarkuha kufura.
Sallallahu alaihi
Kuhadithia neema za Mwenyezi Mungu ni moja katika sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa iweje tunatangaza Uislamu alafu kwa nini tusiifikishe hii thamani ya Uislamu kwa ndugu zetu ambaye wengine waliopo nchi mbalimbali? Kwa sababu hii ni neema, na ni neema ambayo aliteremshiwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad akafanya bidii kubwa ya kuifikisha neema hii kwa umati wake.
sallallahu
Kwa hiyo na sisi kama tunamuiga Mtume Muhammad, basi lazima tuhadithie neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama pale ambapo Allah ametupa nguvu ya kutuamrisha tuweze kuhadithia neema hii.
sallallahu
Wa man lam yashkuru qalila la yashkuru Allah, wa man la yashkuru nnasa man la yashkuru Allah. Lakini mwisho Bwana Mtume akafafanua kutuambia waljamaatu rahma, umoja ni rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
sallallahu.
Walfurqatu adhabi, utengano ni adhabu inayopatikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba. Inshallah, kwa haya niliyoyasema, wama alaina illa albalaghu mubin. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Kiukweli mimi sina zaidi ya kuzungumza. Sheikh Hassani amezungumza ama ametoa mawaidha mazuri sana zaidi ya sana. Mimi sioni cha kuongezea. Amezungumza mazungumzo mazuri, na kwa kweli wapenzi wasikilizaji, mtakaoona video hivi, mimi naamini mtosheke na maelezo hayo. Sheikh amezungumza maeneo 7 ya watu ambayo haipaswi kuzungumza, tumeyasikiliza, lakini vile vile akaja akamalizia kwa kutoa mawaidha na kwa kusema kwamba tujikite ama tupambanie mambo ya kheri. Akazungumzia mpaka upande wa maisha yetu, tusikae sana tukapanga maisha ya muda mrefu, kwa sababu hatujui kufa kwetu tutakufa lini, muda gani. Hii ni siri ipo kwa Allah, hakuna mtu atakayejua kwamba mimi nitakufa lini. Kwa hiyo shekhe anachohitaji amezungumza vya kuzungumza, lakini baadaye atazungumza kiukamilifu yeye, isipokuwa wewe unaotazama video hii, unaotazama mawaidha haya, unayotazama vijana hawa waliokuwepo katika Madrasatur Rahmani, madrasa iliyopo Jaribu Mpakani, kata ya Mjawa, wilaya kwa sasa, zamani ilikuwa wilaya ya Rufiji, kwa sasa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kwa hiyo shekhe anapatikana hapa Jaribu, lakini nyinyi mnaotazama, kama una uwezo, ni swala ambalo la kujitahidi sana, kama umeguswa na hili, na lazima uguswe ukiwa Muislamu na usiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo utapoliona jambo hili, mchango wako unahitajika, na yule aliyekuwa Muislamu mwenye uwezo asaidie. Usikae ukamlimbikiza mali mapesa benki umo uendi kutoa, we kazi yako kuweka mapesa tu, lakini vitu kama hivi ndo tunataka tushiriki na tuchangie kwa mchango mkubwa, kwa huruma. Tuone huruma ikiwa mwenzetu yupo hali hii, anakuwa mfadhili, anasomesha vijana wanasoma. Hata wewe unayeona uwezi ukasomesha kama hivyo ama uwezi ukasoma kama hivyo, lakini kwa kweli wao wanasoma. Na akasisitiza akasema, hatujui kifo kitatufika muda gani.
Na akatuambia, akatutolea hadithi akasema, almauti yahti bahtatan, kifo ni vazi, na kama ni vazi muda wowote unaweza ukafariki, wewe mtazamaji ama ni mimi niliyokuwepo hapa, muda wowote unaweza ukafariki. Sasa ili uende sehemu hiyo upate amani huko unakokwenda kaburini, kiyama huko, lazima utende matendo mema. Moja ya matendo mema kutoa sadaka mbalimbali. Sadaka kama hizi zinakuwa zile thawabu zake hazina mwisho, huwa unakutana nazo na unalipwa tu. Kwa hiyo kama wewe umeona hapa una mchango wako, wewe Muislamu na usiyekuwa Muislamu, wapo wengi wanaotoa misaada yao, wengine si Waislamu wanatoa, viongozi mbalimbali, uwe kiongozi wa uwe kiongozi wa serikali, usiwe kiongozi wa serikali, basi msaada wako kwa hali kubwa unahitajika, kwa sababu hii madrasa haina mfadhili zaidi ya yeye mwenyewe Sheikh Hassan na kuwamiliki vijana hawa. Kwa hiyo hali si mzuri sana. Kwa hiyo ukikutana na video hii, Allah amekuruzuku, basi wewe inabidi umuone Sheikh Hassan, na sio unamuona yeye, isipokuwa unasaidia Uislamu, nasaidia Uislamu usonge mbele. Kwa hiyo jamani, sina mengi ya kuzungumza. Mimi nachotaka kwenu nyinyi muzingatie, na hiki mlichokiona hapa sio utapeli, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kusema huu ni utapeli. Hapana, sio utapeli. Sheikh Hassan yupo, namba zake tutazitoa kwake, mtapaona. Kwa hiyo hili halina wasiwasi katika masuala ya utapeli, hapana.
Naam, nasoma Qur'ani sasa hivi.
Kidogo Qur'ani, baadaye dua.
Basi basi
Tukilisha sana nadhani itakuwa ni mchango.
unasoma Qur'ani.
Hasani nadhani mchango ni kwa kuzungumza.
Kwa hiyo asome yeye kwanza, azungumze sasa hivi.
Achangie kidogo maneno. Basi sasa basi nitasoma
Au ongea kidogo.
Qur'an ndio utakuaga, lakini nitawaaga bidua.
Utasoma. Sasa kaka, ukisoma Qur'ani ukimaliza, wewe mwenyewe tia maneno yako ya kuhitaji msaada, jamani, hali yangu ndo hivi hivi, kwa sababu mimi napita juu juu tu. Kwa hiyo wewe mwenyewe utapita, jamani, hali yangu hivi, nahitaji kitu fulani. Utatoa aya mwenyewe za kuhusu mtu kusaidia mambo ya sadaka, utajazia jazia.
Naam, kwa sasa nadhani muda umekwenda, vijana wanahitaji wakapumzike, lakini wallahi Sheikh Hassan anapozungumza watu wote wanapenda asinyamaze, azungumze muda wowote, azungumze muda wowote. Sasa wasubiri kidogo, wasubiri kidogo, namalizia. Kwa hiyo kwa sasa tunamkaribisha Sheikh Hassan aendelee kutusomea Qur'ani na vile vitu ambavyo changamoto anazokutana nazo, labda wapi anakutana na handicap, changamoto kwa wanafunzi wake na kwa mwenyewe maisha yake kiujumla katika kuendesha madrasa hii. Atatusomea Qur'ani. Baada ya kutusomea Qur'ani atatuelezea jinsi gani changamoto anazozipata, labda analenga asaidiwe wapi, kwa sababu sisi wengine ni wazungumzaji tu. Kwa hiyo tunamkaribisha Sheikh Hassan atusomee Qur'ani, and then yeye mwenyewe atadadavua dadavua jinsi gani anahitaji msaada upatikane wapi na wapi asaidiwe, au changamoto zipi anazipata katika madrasa yake. Lakini kwa haraka haraka mimi nimekuja hapa nimeona vijana wengi hawana juzuu hapa. Kwa hiyo vijana wanakuja madrasa lakini juzuu hawana. Wewe ukitokea Muislamu mwenye sadaka yako, basi vijana wanahitaji juzuu, masahafu. Kwa hiyo msaada huo unahitajika. Kwa mimi haraka haraka nimeuona huo. Madrasa kama ilivyo inahitaji ukarabati, lakini namkaribisha yeye mwenyewe atavidadavua vizuri. Karibu Sheikh Hassan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waqala inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa baina alqawmi alfasiqin. Qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ardi fala ta'sa 'alal qawmil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ardi fala ta'sa 'alal qawmil fasiqin. Watlu alayhim nab'a ibnai Adama bil haqq idh qarraba qurbana fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya
Takuchapa, takuchapa.
ilayka la'aqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Inni uridu an tabi'a biithmi wa ithmik fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'u dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatala akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin. Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwariya sawata akhi fa asbaha minan nadimin.
Nyanyuka.
Min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardh faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahya faka'annama ahya an-nasa jami'a. Walaqad ja'atuhum rasuluna bil bayyinat thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam, watukufu watazamaji, mnaitazama video yangu ambaye ni Sheikh Umar Hassani niliyopo mkoa wa Pwani, kata ya Mjawa, wilaya ya Kibiti.
Kama
Kikubwa ni waombe wadau walioshikamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama waweze kuniunga mkono kupitia juhudi ninayoifanya, kwa sababu kwa nini Mwenyezi Mungu amekuchagua juu ya suala zima la kutaka kuniunga mkono mimi ndugu yenu? Kwanza nina hali ya ama, lakini Allah ameupambanua moyo wangu, haukufa moyo wangu.
Allah ameufanya ni katika moyo ulio hai na ni moyo ulio salama, na ndiyo maana nikatambua thamani ya kuuendeleza Uislamu. Kwa hiyo nauendeleza Uislamu kwa changamoto mbalimbali, na kwanza changamoto kubwa inayonifika ustazi wenu, kwanza nina mtihani mzito wa namna ya maisha. Wale wadau wanaetambua thamani ya malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, niwaombe wadau wa Allah waweze kuniunga nguvu ili niweze kupata nguvu ya kuuendeleza Uislamu. Unao uwezo mkubwa wa kuniwezesha, niwezeshe. Unao uwezo wa namna moja au nyingine, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekukirimu, basi unaweza kuhamasika juu ya kutafuta radhi kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ndugu zangu, kama alivyosema Bwana Mtume, ad-dunya sijnul mu'mini, dunia ni jela kwa waumini.
Sallallahu
Akasema Mtume wa jannatul kafira, na dunia ni pepo ya makafiri. Kwa sababu gani Bwana Mtume alitumia falsafa hii katika maneno yake? Kwa sababu alitambua muumini anakaa katika ulimwengu, anajitambua wajibu wa kuumbwa kwake, na ndio maana anafanya mengi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Lakini wengi katika wengi hawana utambuzi wa hilo, ndio maana akasema dunia ndio itakuwa pepo yake. Sasa ndugu zangu, ndugu yenu, kwanza nina changamoto zinanigusa. Changamoto ya kwanza kuhusiana na hali mimi mwenyewe ni ngumu, sina namna ya kupata nguvu ya kuendeleza Uislamu, bali watokeze wadau wa Allah kwa namna moja au nyingine. Mdau alipo popote pale na anatazama video yangu, ana haki ya kuweza kuniunga mkono. Fikiria wewe mwenye macho hujaweza kupata bahati ya kufanya kazi hii ya kuiendeza dini ya Allah, lakini mimi nina hali hii nikahamasika na nikapata fikira ya kupata nuru ya kuukuza Uislamu ili watu wapate kuzifahamu haki za Mwenyezi Mungu na waweze kuzifahamu haki za kumtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa wale ambao wananitazama saa hii, niwaombe kupitia hii hali nilionayo, mna haki ya kuniunga mkono. Lakini kama mnavyoona changamoto ya madarsi ilivyo, madarsa ina hali tete, madarsa inahitaji ukarabati mkubwa, inahitajika ipatikane nguvu kupitia kwenu nyinyi wadau mnaitazama saa hii, na harakati kubwa ambayo inatakiwa muifanye kupitia Almadrasatur Rahman. Kwanza muunge nguvu kupitia madirisha. Madarasa inahitaji ukarabati wa milango, madarasa inahitaji ipate rangi, madarasa hii inahitaji atokeze mdhamini vile vile aweze kusapoti kwa namna moja ya kuweza kulipa walimu, kwa sababu mimi sina uwezo wa kuweza kupata nguvu ya kuweza kulipa walimu. Hii madarasa ina walimu wenzangu wananisaidia kufundisha. Sasa kwa kweli kazi wanayoifanya wanafanya katika mazingira mazito sana, wanapata tabu mbalimbali, wanakutana na tuhuma nyingi.
oya nyie,
Kwa hiyo inshallah niseme wewe mtazamaji unayenisikia saa hii, nikuombe sana uhamasike juu ya hiki ambacho nilichokisema. Unao msaada mkubwa, toa. Unaweza ukafika kwenye eneo husika, fika, uwe kiongozi wa dini, uwe mwenye mali, uwe kiongozi unayesimamia nchi Tanzania, ambaye Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania na viongozi wengine wanaiongoza serikali yetu ya Tanzania na viongozi ambao walioko nje ya Tanzania wana haki ya kuweza kuniunga nguvu kwa namna moja au nyingine, ili nikapata hamasa kubwa ya kuupeleka mbele Uislamu. Baada ya hapo naam, kwa sasa ipo fursa kubwa kwa kupitia nasaha nilizokupeni ndugu watazamaji umati Muhammadi. Kwa kweli kwa sasa sina mengi ya kuzidi kuzungumza.
sallallahu alaihi
Kitakachofuata nitaitambulisha nambari yangu ya simu.
Popote mtazamaji anayetazama ainukuu nambari yangu ya simu ili upate wepesi kwa namna ya kunitafuta na upate nguvu ya namna ya kunifikia hapa nilipo. Kwa kweli Dar es Salaam tunakutana maeneo mengi kwa wale waliokuwa Dar es Salaam, lakini wale ambao waliokuwa nje ya Dar es Salaam baadhi wanaona video vyangu, na wengi wale ambao wananikuta juu ya kuweza kupigania harakati za Uislamu tunakutana Dar es Salaam. Basi kwa leo nimejichagua kuweza kukupeni faida ili nafsi zenu zipate uongofu mkubwa mbele ya Allah kupitia kazi ya Allah ninayoifanya.
Wewe nyanyuka, nyanyuka.
Nambari yangu ya simu 0687 ni 0687 87 28 58, ni 0687 87 tena 28 58. Hiyo ni nambari yangu ya simu, ustazi wenu Umar Hassan Ahmad Ngozi niliyopo mkoa wa Pwani, jiji la Rufiji.
Kibiti.
Isiju. Kwa hiyo kwa sasa utakuja utambulisho wa dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie mabalaa katika nchi zetu nyingi tunazoishi duniani kote na Tanzania yetu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atuondoshee mabalaa na Mwenyezi Mungu atujalie Tanzania yetu na nchi nyingine jirani, Mwenyezi Mungu azijalie zote, aziunganishe kuwa ni nchi za amani. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu viongozi wetu wa dini na pamoja na viongozi wetu wa serikali wanaoongoza nchi mbalimbali. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala awape. Naam. Namba yangu ya WhatsApp ni 0789 68 64 74, 0789 68 64 74. Hiyo ndo namba yangu kuu kwa mdhamini ambaye anayekusudia kuunga nguvu katika swala zima la Madrasati Rahman iliyopo fil biladi Tanzania, alwaqiyat fi qaryat allati assasaha al-Ustaz Umar Hassan Ngozi. Lakini kuna na viongozi wengine siwezi kuwatambulisha kwa siku ya leo. Kwa yule mwenye kupata mahaba na nguvu ya kutaka kufika eneo husika, anaweza kukutana na walimu wengine wanaweza kutia nguvu kwa namna ya kuisomesha Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah kinaweza kwenda mbele kwa kupitia juhudi zenu.
Oya nyinyi mnalala nini?
Kwa hiyo inshallah sasa umefika wakati wa kuomba dua ili Mwenyezi Mungu atuepushie mabalaa, Mwenyezi Mungu azikuze biashara zenu, na Mwenyezi Mungu akuwekeni mbali na maadui, Mwenyezi Mungu akuwekeni mbali na chuki, na Mwenyezi Mungu aweke mbali viongozi wa dini na fitna, na Mwenyezi Mungu aweke mbali viongozi wetu wa dini kwa fitna, kwa misukosuko mikubwa wanayoipata, na pamoja na viongozi wetu wa serikali.
Amin, amin. Nyanyuka.
Mheshimiwa wetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, pamoja na rais wetu wa Tanzania, rais wetu wa Jamhuri ya makamu wa rais Zanzibar Ali Hussein Hassan Mwinyi, pamoja na makamu wake wa rais na waratibu zake na wengine wanaosimamia masala ya kuiongoza nchi ya Tanzania, lakini na pamoja na viongozi wetu wa serikali wa nchi jirani na viongozi wetu wa dini wa nchi mbalimbali wanayenitazama saa hii, insha Allah. Sasa umefika wakati maalum wa kuomba dua. Nitoe Fatiha. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Amin, amin,
Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Ila hadratin nabii sallallahu alayhi wa sallam.
amin,
Al-Fatiha.
amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Arrahmani rahim.
Maliki yawmiddin.
Maliki yaumiddin. Usiwe.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub 'alaina
Amin.
Nyosheni mikono hiyo.
Badatu bismillahi rabbi wa
Itikeni dua hiyo.
Matwari wa sirari bisirri ulinati asmauha al-udhma biha ar-ruhu tatadi ila sirri asrari bibatinihim tawa wa sallaitu ya rabbi ala ashrafil wara Muhammad al-mab'uth lil halqi ummati wa afdal makhluqin wa hatami rusuliha bisayfika qad zahat dalalata wal ghana salatan wa taslima alayhi wa alihi wa sahbihi wa kulli tabi'ina wa man hawati wa astaghfirullah al-azim li dhallati bi'azmin wa ikla'in bi'afwika umsiyati nadimtu ilahi fastajib li tawbati falam alqa abwaban bighayrika futiha sa'altuka bil afwi al-azim wa ma hawa wa bil judi wal ihsani afwan tasamaya afuun afurun rahimun mutafaddilu karimun halimun dhu ataya takatharat rahimun wa rahmanun bihaqika sayyidi sa'altuka ghufrana dhunubi idha badati wa shafi'ni fil walidayya wa ikhwati wa dhurriyyati ma ahli baiti wa man hawati wa fi kulli mahbubin wadudi wa sadiqi wa sa'ira ikhwani idha al-hawlu hawalati wa sa'ira ikhwani idha al-hawlu hawalati astawdi'u Allah
Itikeni dua hiyo.
Ila sirri asrari, ila sirri asrari wa ilmi wa manfaati wa dini wa imani wa hifdha kitabihi wa sa'ira ikhwani bihifdhika udiyati wa nura wa anwar wa izzi wa izzati wa fakhri wa ansab wa fakhri wa ansab wa sa'd taqarana. Sa'altuka ya maulaya tafrija kurbati wa tafrika hadhani wa dafa albaliya. Sa'altuka ya maulaya ghawthun muajjala sari'an sari'an la yu'akhkharu lahadati. Sa'altuka ya maulaya ghawthun muajjala wa muhidin wa musidin kulla khairin wa nima. Sa'altuka ya maulaya an tadfa hadha wa tadfa anna kulla sharrin wa fitna wa haula عظيما ضاقا عن وسيه الفضاء وعما وطم فوق كل عظيم. فيا ربي يا رحمن شفيع نبينا رسولك فينا وقت كل ملمة والغوث كل العوث للخلق رحمته والمصطفى المختار يا عين البرية. ألا يا رسول الله عوثا ورحمة لذي كربة مسودة مدلهمة. ألا يا رسول الله عوثا ورحمة لذي كربة مسودة مدلهمة. ألا يا رسول الله أنت لها فمن وسامي الذرع الماحي لكل جنة. ألا يا رسول الله أنت ملاذنا فقد أمك الرجون من كل وجهة. إليك إليك من كل ما دعا وما قد أرانا من بلاء وشدة. اللهم اجعلنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل جزء من القرآن جزاء. اللهم ارزقنا بألف ألفا وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالفاء حكمة وبالفاء خيرا وبالدال دليلا وبالذال زكاء وبالراء رحمة وبالسين سعادة وبالشين شفاء وبالغين علما وبالغين غناء. خير قريب شر بعيد التي يفرق في كل أمر الحكيم. قادر أنت الشفاء من البلاء يا رب العالمين. ونسأل الله أن يوفقنا في الدين ويفتح علينا فتوح العارفين بجاه خير الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي. وفقنا الله لما يحب ويرضى وعفو منكم وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.